Yeye binafsi, nasema yeye binafsi, wakiwa wawili, wakiwa watatu, tutaenda nao mahakama. Lakini kindani naona kama ni wanauchu wa madaraka, wanauchu wa madaraka wanashindwa njia zote. Tunamtafuta mwami wetu, Mwami Mulela Bantu. Hatujue kabisa nini yenye tunaweza mtafutia hapo. Kumbe tumchafue kwenye mitandao, wamoja wakuwe na roho za kinyonge, sababu chachu ingie katika jamaa ya wasi.
Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Watazamaji wetu wa Mmunga ML TV, leo tumekwenda kukutana na mwami wa Basikasilu ambao tumekutana naye hapa kwenye kijiji cha Kazimia siku ya leo, na kuna mengi mengineyo ambayo yamekwenda kusikilika. Raia ya Lulimba limesema mengi mengi mengi, na leo tumepata fursa kabisa ya kukutana na yeye na kumuuliza kile ambacho raia alikwenda kusema. Kabla ya jambo na tendo, tungehitaji anaweza kujitambulisha mwenyewe. Jambo ndugu.
Jambo mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi ni Mwami Mulela Bantu watatu, chef de groupement wa Basikasilu mu secteur ya Nganja. Leo napatikana pa Kazimia mu groupement ya Basikalangwa. Nina ekipe ya CCRCC ninayoongoza kama vile kiongozi wa CCRCC Nganja. Tuko katika ziara ya kazi hapa Kazimia.
Asante. Kuna mambo ambayo yanapitika na yanapitikana kwenye kwenye groupment yako, na waza kama raia inalalamika, inasema mengi mengineyo, na leo tungehitaji tujue kabisa kabisa yale ambayo raia anasema. Wewe kama mwami wa Basikasilu, tuhuma hizo ambazo zinapitikana kwenye groupment yako ni kweli kabisa yanasemekana ya kweli au ni dhuluma tu za watu?
Kwanza ni mshangao sana, ni mshangao sana, ila wanasema mambo yenyewe hawajui, na ile yote siyakanushe. Mimi napenda kuambia raia wote wa Wasikasilu en particulier na raia ya Nganja en general.
Ndiyo, hapa kuna tuhuma ya kwamba wewe uongozi wako ni mbaya. Ni mbaya namna gani?
Uongozi wanasema uongozi ni mbaya, hiyo ni chuki, sababu raia haipendi kiongozi bora. Kuna wengine wanachuki, wanapenda wanyakuliwe madaraka isiyo yao ni wapatie. Niliona kama baada ya kufanya utafiti kwenye malalamiko ya wamoja wa raia wa pale Lulimba wasiokuwa Wasikasilu halisi, niliona ndani mwao ni watu wenyewe walichochewa wafanye jambo hilo. Sio jambo la ukweli, ni jambo la uongo.
Hapa tena kuna tuhuma nyingine ambayo wewe unasemekana unauzisha udongo. Inakuwaje uuzishe udongo na Wafulero?
Asante sana mtangazaji. Mimi kwanza ni mwami mwenye kuangalia udongo. Nitaujisha ule udongo wa miwangu utakuwa wapi sasa? Ni ile ni uongo mtupu, na kama kuna mapreve ya mimi kuujisha udongo na Wafulero, sababu najua haina tu groupement ya Basikasilu kwenye kuwa Wafulero. Wafulero wako territoire mzima ya Fizi, mu groupement zote 18 za Fizi Wafulero wanapatikana ndani. Na ule mwenye aliona mwenye iko na dokumenti yenye tuliandikiana na wale Wafulero kama na wauzisha sehemu ya udongo, niko tayari nipate ile dokumenti na nione ile familia ya Wafulero wenye niliuzisha udongo ya Wasikasilu.
Raia wa Basikasilu tena wamesema kwamba kuna matatizo makubwa sana. Wewe ulienda kuwapa au unawapa raia wa Wafuleru uwezo wa kuwa na mamlaka wa kuwa watawala. Leo inakuwa ni appellation ya ma village, mbele ilikuwa inaitwa localité. Unawapa localité. Inawezekana namna gani unawapa localité wewe kama mwana?
Sawa mtangazaji, hii ni furaha kubwa sana. Nawaza Wasikasilu wana nia ya wasikie sauti yangu, pengine nina siku nyingi hawasikie sauti yangu. Mimi nasema hivi, katika groupement ya Wasikasilu, groupement ya Wasikasilu ina village au localité à l'époque, ina village sita kwa leo, na zile village sita zote hakuna village moya yenye inasemekana ndani kama kuna washefu de village wawili. Naanza kuwahesabu pale Lulimba niko na village mbili. Village ya kwanza ni village Lulimba kwa shefu Lulonga. Village ya pili ni village Luchimu kwa shefu Elongo Watalelwa. Village ya tatu ni village Miche kwa shefu Kalembelembe Kitungano iko pale. Village ya ine ni village ya Misisi kwa bwana Masaba Franklin iko pale, aliyegomboa baba yake Katombo. Village ya tano ni village ya Kikumba Butale kwa bwana Butale Kichochi iko pale, na village ya sita ni village ya bwana Luvungi iko pale Lubichako. Nawaza village zote sita zina amani, na kukiwa umoja chef de village mwenye atakanusha kwamba mu village yangu munapatikana wengine chef de village asiyejulikana. Haya, niko tayari, viongozi wangu chef de secteur iko na administrateur, nitajiripoti.
Ikiwa kama kweli ile dokima zinaonekana unauzisha, unawapa wale watu ule uwezo, wewe kama wewe unaweza fanya namna gani?
Kwanza nayua niko regi na texte lego, nayua nasoma vipengele vya serikali, nasoma vipengele kadiri vile village inaundwa. Village haina kitu yenye iko mkompetence yangu. Pengine watu walikuwa na vifanya mbele ilikuwa ignorance ya kutokujua sheria, kutokujua loi, lakini leo village iko mkompetence ya assemblée ifanye kikao yabo, baangalie saa vile balikata ma province, na wakisema kama musecteur ya Nganja tunaweza kuongeza zingine groupement na zingine village, ile iko mkompetence ya assemblée, haina mkompetence ya chef de groupement au chef de secteur au administrateur. Même président de la République hawezi kata village. Village iko entité de base, village iko entité de base. Wanasema sema lakini hawajue kiandani. Village iko entité de base puisque pouvoir inaanzia na chef de village, chef de groupement, chef de secteur, administrateur du territoire, bourgmestre, chef de chefferie, maire de la ville, inaenda paka kwa gavana wa jimbo, gavana wa jimbo paka kwa chef de l'etat. Njo ba exécutif bale kuanza chef de village paka kwa chef de l'etat. Alors wakati wanapenda kutia mambo kuunga amo chumvi kwamba chef de groupement anapana village au anacree ingine village mwingine village, hiyo ni mambo ya uongo, na hiyo mimi naikatala, sababu na mimi nina uongozi wangu. Mimi niko na kiongozi, chef direct wangu ni chef de secteur, administrateur iko pale, na bale ba chef de village kama banajikuta ndani muna ingine village, ni yeye atafanya raporo yake kwangu, ana reserve copie kwa administrateur, kwa chef de secteur na kwa administrateur. Baadaye chef de secteur ataangalia si réellement est-ce que ile village ina existe au iko village yenye haiexiste, na taratibu iko ya kupata village haina mkompetence ya chef de groupement. Watu wanawazia mabaya bon, na ingine pengine kuna ignorance. Unaona, wakati Wafuliru wanakuya, sisi hatuzoee milimani, sisi hatuzoee milimani, sisi Wabembe culture yetu hatuzoee milimani, tunazoea kwenye mabonde. Wafulero ile vile wanaikala ndani ya haut plateau kule muinchi za Wabembe, ni wao wanajinyakulia ile madaraka kusema wanakuwa wakapita, pengine wanakuwa wakapita, eh? Lakini na wako wakapita hawana sous contrôle yetu, puisque biko na groupe armé yabo yenye leo Biloze Bishambuke haipendi kusentir kama kunaweza kuwa kapita wa Mufulero mwenye anaweza kuya kurépondre kwa chef de village huku chini. Alors banajinyakulia zile inchi, na sisi Wabembe culture yetu aina ya kuikala mu plateau kwenye baridi nyingi, wanashindwa wa chef de village kwenda kuangalia mavillage yao kule milimani. Alafu wamoja wasioona mbali Au raia isiyojua nini yenye inapitika, situation gani yenye tuko nayo présentement mu territoire ya Fizi. Wanasema kwamba zile nchi zinabakia kule, pengine wa chef de groupement, wa chef de secteur wanajua ile mambo ya kupana udongo kule. Sio vile. Mwenye iko na haki yake, mwenye iko na ardhi yake ndani ya haut plateau, kama ikiwa mu groupement yangu ya Wasikasilu, ajiandae apande. Nilisema réunion ya juma jana, niliambia Wasikasilu kwamba tuna eneo kule Kipimo, sisi hatupafike karibuni miaka 10 hatupafike, na kama kunaweza kuandaliwa tume yende iangalie kule, tayari waje tuwafanyie kikaratasi, wende waangalie nchi ya Wasikasilu kule, sababu sisi hatupafike juu ya mu cadre ya sécurité, hatupafike kuko. Unasikia silaha zinazagaa, wabiloze Bishambuke wako kule, hawana sous contrôle yetu. Mimi kama vile kiongozi wa kiraia nitakamata mtu wa silaha au nitamcommander nini? Donc ile udongo iko incontrôlée. Kumbe wa chef de village wale wenye kujisikia kwamba village yangu iko abandonnée kule, tayari nawapa feu vert wende wa contrôler village zao.
Asante sana. Kuna tuhuma raia anasema kwamba ulipewa pesa na hizo pesa wewe za kujenga barabara, za kujenga vituo vya afya. Inawezekana wanasema kilicho cha kweli, na kwa bahati nzuri tuko na wewe hapa, unaweza kuambia raia nini juu ya hizo pesa ambazo zinatoka kwenye mfuko wa leta juu ya kutengenezesha barabara na mahospitali. Leo hii wanasema kwamba wewe unazikula bila wao kufaidika chochote. Unaweza kusema nini kwa ajili ya hilo?
Asante sana mtangazaji. Mada hii naipendelea sana, na ndio kwa maana nyinyi muliangalia ndani, na ndio kwa maana mulinifata hapa kwenye niko muniulize kinachoendelea. Mimi ni mshangao kubwa, nani atanipa pesa? Anayehusika na maendeleo ya sekta mzima ni chef de secteur, njo ETD, entité territoriale décentralisée. Yeye njo mfuko wa sekta, yeye njo wa kuréaliser mabitu ya développement mu magroupement, mu mavillage. Sawa vile tunaenda fanya prévision budgétaire ya 2024 yenye tulifanya, tuliangalia maréalisation yenye itakuwa bitu yenye bitafanyika mu village. Mu village, kidi village, village iko mu groupement, lakini hakuna mwami mwenye anaweza pewa pesa akarabati barabara, ajenge masomo, afanye vituo vya afya. Ni bongo, ni bongo. Niko na chef de secteur wangu, kama kuko pesa zenye yeye mwenye anapashwa anipe pesa, pengine ni chef de secteur au ni ndoto. Kama nilidétourner pesa za sekta, basi nina kiongozi wangu ataifanyizia kazi, lakini hakuna hata zaire moja infra yenye nilipewa na government au yenye nilipewa na ETD aseme hizi pesa jenga kituo cha afya mu groupement yako, hizi pesa karabati barabara, na chef de groupement au chef de village hana uwezo ya kukarabati barabara au ya kujenga masomo au ya kujenga vituo vya afya. Sisi ni waaccompagnateur wa projet za secteur, tuna accompagner projet za secteur mueneo zetu. Hiyo ni ongo mtupu na ni chuki au ni kuandaa kwa kunyang'anya madaraka ya Mwami Mulera kwa nguvu kimabavu, sio kweli.
Pia kuna mazungumzo ambayo walipitisha kusema kwamba zile pesa ingawa wewe unasema kwamba ni uongo, lakini wana uhakika kusema kwamba zile pesa wewe ulienda kujenga nyumba zako Baraka na Uvira. Kwa nini haukujenga Lulimba?
Asante sana mtangazaji. Kama kuna wami 18 mu territoire ya Fizi, siwezi kuwa mwami wa tatu au wa nne kukosa makao. Nina makao ku chef-lieu yangu pale Lulimba, na ndiyo nyumba ya kwanza yenye nilijenga, na sikuijenga aseme nilinyang'anya pesa ya mutu au nilipewa msaada wa raia nikadétourner zile pesa, sababu mimi sina ETD. Alors hiyo ya kusema kwamba kujenga, mimi nawaza raia ukiona mbali sana, Unasema mwami wako anajenga nyumba, unashtuka na nyumba. Nyumba yenyewe najenga katika tarafa la Fizi ni nyumba ya maendeleo, inaonesha uzito wa wami wa Fizi. Na ile nyumba ikiwa Baraka, ikiwa Lulimba, ni nyumba ya watoto wa nchi, ni nyumba ya wami. Nashangaa kusikia kwenye mitandao kama mwami alijenga, mwami anajenga, mwami anajenga. Waende Ushi. Bushi wami, mwami wa Bushi, bale bakabare bandatabaye wanajenga nyumba za fahari, za fahari. Zile zenye tunajenga ni chicha, sio nyumba. Ni nyumba zenye ziko fezea. Mwami wa Fizi hawezi kusemewa nyumba udongo, mali yenye tuko nayo Fizi au Munganja asemewe ile nyumba yenye iko Lulimba, aseme mwami alijenga. Ni haya sana na ni sikitiko na kuona kama wanajazwa na pepo ya chuki, sio kweli.
Ombi ya raia ni kwamba ujiuzuru, uache madaraka, na kama haukuacha madaraka batakupeleka wewe kwenda mahakamani. Uko tayari kwenda mahakamani?
Kukiwa mtangazaji, mimi nashukuru sana. Kukiwa kese ya kusema kwamba niende mahakamani, sina mimi niko mtu sintajitetea, basi wanasheria tu watakuya kunibeba hivi bila kunisambisha, si watanisambisha? Watanisambisha, sherti watachunguza kama kuna nini. Mimi hiyo sio kweli, hiyo sio kweli. Yote yanayosemekana kwenye mitandao ni uchafuzi tu wa jina ya mwami, ni chuki na kuambia ni chuki na ni mbinu za kunyang'anya madaraka yangu kwa nguvu. Ila madaraka ya asili ina utaratibu wake. Madaraka ya asili ina utaratibu wake.
Asante sana. Neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu wanaotuona kwa siku ya leo, unaweza kuambia raia wa Lulimba nini na tarafa mzima ya Fizi wanaokutazama na kukusikia kwa ajili ya jambo hili?
Asante sana mtangazaji. Mimi kwanza ninafadhaika sana kwa watoto wa groupement ya Wasikasilu en particulier, en general watoto wa territoire ya Fizi. Mimi mwami Mulela Bantu, Fizi ina groupement 18 na parmi zile groupement 18, groupement ya Basikasilu mimi njo kiongozi. Na kusema yangu kufadhaika ni kuona kwamba kukosa heshima ya sisi kama vile Wabembe hatuheshimie wami, kukosa heshima, kutokuheshimu wami. Mimi sijue kama mwami ni watu, mwami ni watu, na watu sherti wawe na kiongozi. Sababu gani mkiwa na neno na kiongozi wenu mpaka muitembeze kwenye mitandao? Hiyo ni mambo ya kunichafua. Na lakini tena nikisema huyu mwenye kufanya jambo hilo nitafutane naye twende kwenye sheria, tena itakuwa mkubwa ni alala. Sasa mkubwa ni alala, kutusi mkubwa kumambo yenye hajue, kumambo yenye hakufanya, mambo ya chuki tu, unalamuka mwako siwe kama ulikunywa nini. Aloro nitasema kwenye mtandao hivi. Mimi kwanza ni binafsi mimi nitafanya raporo yangu kwa mkubwa wa sekta, nitareserve kopi kwa mkubwa wa tarafa kwa kuona kama na vyombo vya sheria, vyombo vya upelelezi waangalie nani mwenye alifanya hizi audio, hii audio kupeleka hii vitu kumtandao, pengine achukuliwe, twende naye kwenye vyombo vya sheria, sababu ananitusi kwa bure, iko imputation dommageable hii. Ananitusi kwa bure, siyue kinachoendelea. Mimi sina mfuko wa pesa, sikupewa msaada lolote, na sina uwezo ya kukarabati barabara, ya kujenga kituo cha afya, ya kufanya vinginevyo. Na akompanye ikiwa ni wa humanitaire wanakuja kufanya miradi ya maendeleo katika eneo langu, mimi ni accompagnateur na wakufanya suivi, sababu vile vitu vipate réussite. Iko sawa. Leo tuna kituo cha afya pale Lulimba. MSF tulikala naye kama miaka 9, tulikuwa naye pamoja. Miradi yote yenye alifanya ya ujenzi, ya ukarabati wa vitu mbalimbali, macentre de sante katika groupement ya Wasikasilu, tulikuwa naye pamoja. Kukiwa shida kwenye kituo, tunaenda tunafanya vikao, tunaangalia na tunapata suluhisho. Lakini mimi mtu huyu naomba Vyombo vya sheria, vyombo vya upelelezi waangalie kwenye mitandao, wachunguze nani aliyefanya kupropager message hii ku communauté ya kunichafua. Iko imputation dommageable, sitaachilia ile. Napenda yule mtu akikamatika tuende naye mahakama, tutasamba ku vyombo vya sheria, atanionesha mapreuve. Napenda nione preuve, sababu ukitaxe mutu kitu kenye hakufanya, hakuna preuve, c'est condamnable. Mimi sitaachilia ile. Najua kwa nia ya kuambia watoto wa Sikasilu, naona ni wamoja wanafurahi, lakini wengine niko nasikia intervention zao kwenye mitandao wana huzuni, sababu ni kitu kenye kufanyika, mchafue mwami wetu juu ya sababu fulani, lakini kindani naona kama ni wanauchu wa madaraka, wanauchu wa madaraka wanashindwa njia zote. Tunamtafuta mwami wetu, Mwami Mulela Bantu. Hatujue kabisa nini yenye tunaweza mtafutia hapo. Kumbe tumchafue kwenye mitandao, watoto wa Wasikasilu wamoja wakuwe na roho za kinyonge, sababu chachu ingie katika jamaa ya Wasikasilu. Lakini yule mwenyewe anafanya kosa hii, yeye binafsi, nasema yeye binafsi, wakiwa wawili, wakiwa watatu, tutaenda nao mahakama.
Asante, tunashukuru sana. Watazamaji wetu MLTV, tulikuwa naye Mwami Mlela Bantu, na umesikia, umeona, na lolote ambalo utakaloliona na kulisikia, ushauri wako ni mzuri sana kuliko matusi. Asante sana.
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.